Ushaanza live? Ushaka live? Okay. Vile mnajua ni Ghetto President Gaucho. Leo nilikuja kotini hapa kwa ile kesi ambayo nilishtakiwa ile siku ya Maina Njenga, zile wakati wa maandamano, ambayo tena nimepigwa mention tarehe 25 next month. Na hizi ni kesi ambayo tulikuwa napigania wananchi na tujachoka kupigania wananchi. So mambo ingine ambayo nataka kusema ya kwamba hizi cases tunafaa itupiliwe mbali saa hii, but hatuwezi amua kitu tuko kotini, wacha tungoje vile uamuzi itakuwa. Mambo ingine ambayo nataka kuongelea ni hii story ambayo watu wamenisumbua na simu sana, story ya baba kwenda AU. Na hii story ya baba kumeet na William Ruto huko na Museveni huko Uganda. Kitu ya kwanza, mimi kama mwanasoja wa Raila Odinga na support Raila Odinga kuenda AU kwa sababu kama hii Kenya ikifika wakati wa uchaguzi anaibiwa na watu wanamuita majina Mugoroki, sijui mtu wa standawili, mchawi, muganga. Sasa wacha aende aroge wana Afrika. Na mimi naamini ya kwamba Raila Odinga anaenda kukuwa chairman ya AU, na sisi tunasema kama wana ODM na kama supporters wa Raila Odinga ya kwamba Raila Odinga amepigania nchi ya kutosha. Sasa kama hiyo nguvu yake anaweza pigania Afrika, sisi tumemrelease aende Afrika. Wale wanataka kumandamano, wale wanafeel ya kwamba government imewaumiza, mimi naweza waambia ni jukumu yenu sasa, nyinyi wenyewe mtoke nje muandamane bila Raila. Raila Odinga amepigana kwa nchi zaidi ya 59 years. Hata watu wa Israel walipigania nchi yao around karibu 40 years peke yake. Naona tangu Yesu afanyiwe madharau hajai rudi since 2000 years ago. Sasa Raila Odinga amefanyiwa madharau mingi, sisi tunamsupport kama supporters wake. Raila aende nje, na tunaamini, na mimi naamini anaenda kukuwa chairman ya AU. Sasa mimi nataka kusema hivi, sasa hii watu wengi wanalia, niliona kwa mtandao watu wanalia mpaka watu wa Mount Kenya eti "Yo, baba amewacha nyinyi sisi na nani, baba anaenda." Kila mtu ako na baba yake. Ukiona baba Raila Odinga ameenda, chukua baba yako. Kama hujui mali ya tires ziko za kuchoma kwa barabara, mimi nitasimamia tires na kuonyesha nyinyi njia ya kuchomea hizo tires. So sisi tunasema ya kwamba sisi wanachama na supporters wa Raila Odinga, sisi tumefurahi. Ya pili, mimi niliona watu wanasema eti kwa nini Raila Odinga wameungana wamemeet na William Ruto. Nataka niambie watu sana sana watu wa UDA ya kwamba mjue sisi na Wakalenjin hatuna grudge kubwa, hakuna kitu Wajaluo na Wakalenjin wanapigania kubwa, hakuna. Sisi Raila akituambia Ruto ni mzuri, tutasema Ruto ni mzuri. Akisema Ruto ni mbaya, tutasema Ruto ni mbaya. In fact, wale wameleta chuki Kenya hii tunajua since independent mpaka leo. So sisi tunasema ya kwamba kama amani inaweza kuwa na uchumi inaweza kuwa mzuri through Raila Odinga na Ruto kukaa pamoja, mimi sina kitu naweza pinga hapo. Na mimi nataka kusema ya kwamba wale walisema Raila ni mganga, wale walikuwa na mtusi eti Raila ni mchawi. Nyinyi mlikuwa kwa salamu huko Uganda, mlikuwa Uganda, si nyinyi ndio mlikuwa mnakaa kama zile ng'ombe pale nyuma? Ile ng'ombe ilikuwa inamaanisha nyinyi. Unaona? Nyinyi mlimtusi mchawi, mlisema yeye ni mganga, mkasema Uhuru Kenyatta alisalamia eti Uhuru ni mlevi ndio maana alisalamia Raila. Sasa Bishop Ruto kwa nini alienda kutafuta tena mganga kusalamia yeye? Nataka niwaambie ya kwamba Ruto alienda akaleta Benny Hinn, ule bishop akajaribu kutoa yeye saitani, akajaribu kuokoa nchi, akaona huyo bishop hawezi okoa nchi. Alitoka na ndege kwenda kutafuta Raila Odinga aokoe yeye na aokoe nchi. Na mimi nataka kusema ya kwamba ni wakati lazima wa Kenya, na mimi naambia vijana, ni wakati lazima mjue politics, usipige na fitina, usipige kura na fitina na ujinga. Saa hii wale wanaumia si Raila Odinga, si Uhuru Kenyatta, si William Ruto, ni sisi ambayo mlikuwa mnaambiwa sijui bottom up, sijui nini. Hata maaskari wale walikuwa natushika wanaumia, walidanganywa wataongezwa salary, walikuwa natukimbia na Subaru wakituchukua wao wenyewe pesa wamekatwa, wamenyimwa, wanaumia kama sisi. Na mimi nataka kusema sisi tunaombea Raila Odinga aende na Mwenyezi Mungu asaidie Raila Odinga aende achukue hiyo kiti. Sasa ona Raila anaenda kukuwa chairman ya AU, na unajua chairman ya AU, mtu yote wazungu wakitaka kupiga deal ya gold lazima waulize Raila.
Kenya iko gold kubwa kama kuliko Kongo. Wakitaka kufanya biashara ya mafuta lazima waulize Raila. Sasa mlinyima Raila kiti hii ya kulinda sukari na viazi tamu na hii muguka na miraa. Sasa anaenda kwa mali, anaenda kulinda gold. Sasa nani wajinga? So mimi nataka kusema ya kwamba sisi tunashukuru Ruto amesema atakampenia Raila Odinga na si lazima, lakini tunajua ya kwamba Raila atashinda. Mambo ingine ambayo nataka kusema ni hii ya kwamba sisi uzuri, Ruto akikuja Nyanza anakuja na maendeleo, akikuja Homa Bay, Migori huko ni maendeleo, lakini akikuja huku Central tunataka kuja na Biblia kwa sababu hawajaokoka. Na salamu ya Moriega Moriega Rege tulishinda. Unaona, na tena saa hii nafurahia Ruto akikuja huku Central, women rep anapigana na governor, governor anapigana na senator, MCA anapigana na ule. Huku inakuwa vita, Ruto ni kucheka tu juu ya gari. Ameweka nyinyi mtapigana na uzuri hapa saa hii kila mtu ni kingpin. Ndindi Nyoro ni kingpin ya Murang'a. Ukirudi hapa Kiambu, Kimani Ichung'wah ni kingpin ya Kiambu. Ukienda huko Kirinyaga, Wane Waiguru ni kingpin ya Kirinyaga. Ukienda Meru, nani Kindiki ni kingpin. Sasa Ruto ameweka kila mtu hapa ni kingpin, na tunafurahia kwa sababu unity yenyu imetuumiza for 59 years. So wacha Ruto afanye, wacha niwaambie hizo miaka za nyuma wakina Njonjo waliweka Moi kuongozi wakifikiri Moi ni fala. Walisema Moi ni mjinga, hajasoma vizuri. Aliwaongoza 24 years bila kuhitaji nyinyi. The same, sisi tunasema kama ni ngumu, Ruto abadilishe constitution, aende miaka 20, kifo ndio imtoe kwa hiyo kiti, ndio watu washike adabu. Raila Odinga ambayo mnamdharau, mnamtusingi kila siku, ndiye alikuja kusaidia nyinyi kutoa Moi na kuweka Kibaki kuongozi, kama Kibaki ni kiwete. Ikifika mkamuita mtongorio jamba. Wakati alitaka kiti, mlijua ya kwamba yeye ni kee, yeye ni mtu wa Mugoroki, yeye ni mtu mchawi, yeye ni mtu mganga. Sasa mtu mganga mnataka asaidie nyinyi kwa nini? Mtu mganga hamtaki tena atoke Kenya hii kwa nini? Si huko Kisii naonanga wanachama waganga. Unaona? So mimi nataka kusema sisi tumefurahi na sisi tumefurahi na sisi tunasema ya kwamba William Ruto, please peleka maendeleo Nyanza, peleka maendeleo Western, peleka maendeleo huko kwenyu. Vile mnafanyanga Disemba, naonanga unapelekanga chakula mingi huko Rift Valley, lakini huko Gachagua anakujanga na mchele fake ambayo ishaiva. Watu wanapangishwa line ili wangoje mchele na waru mbili mbili. Hiyo ndio Ruto na Gachagua watadili na nyinyi. Na sisi tunataka kusema hivi, naambia wale watu wa Azimio, Martha Karua, ule jamaa wa bangi anaitwa Wajackoyah, Mwangi wa Iria, wakina nani, my friend, Raila akitoka hapa Kenya ni jukumu yenyu mkuje mlobi watu. Sisi wasupporters wake mkitu convince tutawasupport, lakini mkikaa, kwa sababu iko watu walikuwa wanaenda rally, mnaongelelea, mnaweka masharti kwa wafuasi wa Raila. Raila sasa atatoka, ni jukumu yenyu ya kwamba mkuje Nyanza mtafute kura kila mahali. Mambo ya rally, muweke rally zenyu Kamkunji, mfanye maandamano zenyu, mkitu convince tutawasupport 2027. Lakini mkikaa eti mrelax, mtuambie oh, Raila deni, Raila nini, Raila atakuwa huko anaongea kizungu nyingi huko nje, hatakuwa hapa. Unaona? So sisi tunasema ya kwamba tuna support Raila Odinga kuenda. Mambo ya watu kusema ya kwamba Raila Odinga kuwe Kenya, Raila ametuacha na nani? My friend, Yesu Kristo aliona, alibadilishia watu samaki wakakula, wakabeba sijui nini, akawatibu. Ikifika wakati ya mwisho walisema wanataka Yesu Baraba. Hiyo kitu iliudhi Yesu, hajairudi mpaka leo. Raila Odinga alileta constitution, akaweka Kibaki kuongozi, akaleta county government, akajaribu kusimama na watu bila ukabila, lakini ikifika wakati wa uchaguzi mulisema mnataka Yesu Baraba. William Ruto hamutaki Yesu Mesia Raila Odinga. Sasa bambeni nini na Yesu Baraba yenyu? Nyinyi ndio mlimweka. Msituletee shida, msituwekee fitina na msitusumbue. Na mimi nataka kusema ya kwamba Mount Kenya nyinyi ndio mnafanyanga biashara. Sisi Wajaluo bora tuko na TV kubwa na tuko na msichana mkuu hapo mrembo, sisi hatuna wasiwasi. Unaona? Nyinyi ndio mnajifanyanga biashara. Mkienda Kirinyaga Road, sasa ni Wasomali na Wahindi ndio wanafanya biashara hapo. Ukienda Gorgon, ukienda sijui wapi, nyinyi sasa mmebaki jina, na msipochunga hata Wakisii watawapita. Sasa ukienda town Nairobi, hakuna hoteli ya Mkikuyu unaweza kunywa chai kama si ya Wasomali. Sasa ukitaka kukunywa chai kwa hoteli ya Kikuyu, enda Muthurwa, chai ya shilingi 10, 20 na ni chai fake. So mimi nataka kusema ya kwamba yakati wa Raila Odinga kwenda kurelax, Mama Ida ameosha nguo ya tear gas ya kutosha. Sasa hii imefika wakati Mama Ida atakuwa anavunia Raila Odinga akikuja, nguo yake inanuka Ile inanuka gold ya Congo, inanuka mafuta ya huko side za huko nini, inanuka ya Libya, inanuka nini ya Morocco. Sasa Raila Odinga anaenda kuenjoy. My friend, ule anafikiria ya kwamba tutakuja kwa maandamano, sisi hatutaandamania nyinyi. Juzi tukiandamana mlisema, "Oh, Raila anaribia sisi biashara, sisi ni watu wa biashara." Na sasa hiyo mtu analalamika anafanya biashara, sasa hiyo anauza mask na dawa ya mende ambayo huwezi control na economy ya Kenya. So mimi nataka kusema kwa jamii ya Mount Kenya, kama mtachunga hii nchi hamutapata hii uongozi for 59 years ama 100 years mpaka Yesu Kristo akuja tuongeleshe. Na sisi tunasema ya kwamba hatuna uadui na Wakalenjin, hatuna uadui na nini ya Ruto. Ruto alitusupport 2007, Kalonzo ametusupport. Nyinyi ni wakati kama mtakuwa ni ngumu sana, msupport Kalonzo. Kama ni ngumu, mtaenda peke yenu. Sasa hii Gachagua ulisema ya kwamba utashikilia Raila Odinga hata salamia Ruto. Sijui hiyo siku ulikuwa Sudan ama wewe ndio ulikuwa ng'ombe ilikuwa inaonyeshwa hapo nyuma. So my friend, si tunasema ya kwamba tuna support Raila na tuna support aende, na si tunataka aende na kiendanga kabisa. Asante na Mungu awabariki.